Ni sehemu ya maziko ya marehemu Hasanieli Mrema ambaye alifariki nyumbani kwake katika kijiji cha Mdawi mnamo Aprili 4 mwaka huu. Mamia ya waombolezaji wamekusanyika hapa na wakitafakari namna ambavyo marehemu Hasaniel alivyoshiriki katika tukio la uchanganyaji wa udongo siku ya Muungano Aprili 26 mwaka 1964. Historia ya marehemu inadokeza kuwa alizaliwa mnamo Juni 23 mwaka 1944 na alishiriki katika tukio la uchanganyaji wa udongo akiwa na umri wa miaka 20.
Alitumikia nishani ya miaka 50 ya Muungano daraja la 4 na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Tunakumbushwa tutengeneze njia za maisha yetu, tutengeneze mwenendo wetu, tabia zetu, maisha yetu yawe yanayompendeza Mungu, maana Mungu kila alichokiumba kilikuwa ni chema. Kwa hiyo sisi tumeumba kwa mfano wake.
Salamu za serikali zimesomwa hapa na naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano, ambaye amemwelezea marehemu kuwa ni miongoni mwa mashujaa muhimu ambao wamebeba historia ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Katika kudumisha muungano wetu adhimu, hususan kushiriki kwake katika tukio adhimu la kuchanganya udongo wa kuundwa kwa Tanzania, kwa maana kwamba Tanganyika na Zanzibar. Mzee Mrema hakusita wakati wote kueleza uzuri na faida za muungano na kutoa wito kwa Watanzania hususan vijana kuulinda, kuutetea muungano wetu kwa ajili ya maslahi ya vizazi vijavyo.
Hasanieli Elisaeli Mrema ni miongoni mwa vijana wanne ambao walipewa heshima na taifa kwa kuchanganya udongo siku ya Muungano mnamo Aprili 26 mwaka 1964, na tukio hili lilifanyika mbele ya viongozi wakuu wawili kwa maana ya waasisi wa muungano huo hayati Abeid Amani Karume na baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema peponi roho ya marehemu. Amin. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.